Iwapo mtatunga mkono katika miezi mitatu hii, basi huenda tukajumuika pamoja katika uchaguzi mkuu ujao. Huo ni mwaliko wa chama cha KANU kwa chama cha ODM. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Gideon Moi walipozuru eneo la Ndhiwa, wanakanu waliwataka wenyeji wa Ndhiwa wamuunge mkono mgombeaji wao, wakisema kwamba hatua hiyo inaweza ikazaa uhusiano ambao huenda ukazalisha muungano wa vyama hivyo viwili kumradhi, katika kinyang'anyiro kijacho.
Siasa ni nipe nikupe, ndio ujumbe waliofika nao wanakanu huko Ndhiwa kumpigia debe mgombeaji wa chama cha Baba na Mama katika uchaguzi mdogo wa siku ya Jumatatu. Orwa Ojode anayerithiwa hapa Ndhiwa alikuwa wa ODM, na eneo hili hutokosea kusema ni ODM damu, lakini wanakanu waliamua kuvalia lile vazi la ukienda kwenye chongo fumba la kujicho.
Tumeonelea kwamba mtupatie hii kijana kwa hii miezi hii 3 tu, atafutie nyinyi urafiki pande yetu.
Mwenyekiti wa KANU Gideon Moi alipasua mbarika zaidi alipodokeza kuwa wajumbe wa KANU katika mkutano wao Oktoba huenda wakatoa mustakabali wa chama hicho wa ni nani watakayemuunga mkono katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao. Lakini safari hii katika miezi mitatu hii walitaka wakazi wa Ndhiwa waseme KANU tosha.
Chagua Tom Alila akuwe mrija, akuwe mrija kwa wengine, atafutie nyinyi nani marafiki.
Uteuzi wa ODM mwezi Agosti ulikumbwa na utata mkubwa, na wengi waliokuwa wakiwania tiketi hiyo wakidai ulaghai mkubwa waliamua kuvuka sakafu na kumpigia debe mgombeaji wa KANU. Ikiwa ni hilo au kuna lile fiche, muamuzi lakini ni debeni hapo siku ya Jumatatu. Munira Muhammad, KTN Leo.